Wanaharakati wa haki za binadamu katika kaunti ya Mombasa wamejitokeza kulalamikia kile wanachodai ni kuuawa kiholela kwa vijana katika eneo hilo, huku wakidai kuwa polisi wanahusika katika kisa cha hivi punde kijana wa miaka 23 aliuawa katika hali ya kutatanisha huko Mombasa.
Shafi Salim alidaiwa kupigwa risasi mara tatu nje ya duka la biashara la kucheza kwa mashine za PlayStation na maafisa wa polisi waliokuwa wamevaa kiraia. Jamaa ya kijana huyo inasisitiza sharti haki itendeke, kwani mwanao hakuwa na hatia yoyote.
Serikali ya sasa yatukua mkono wake kulitulia watoto wadogo wadogo, watoto miaka 25 kama walokufa mwanangu tu miaka 20. Leo mkae mkiutulia watoto ni haki jamani? Basi tuweni na sisi mama zao pia, tumechoka na serikali hii, tumechoka.
Wanaharakati kutoka mashirika tofauti wanadai visa vya kuuawa kiholela kwa vijana wa Mombasa vimekithiri na polisi wanafaa kuwajibika. Juhudi zetu kutafuta taarifa ya polisi ziliambulia patupu. Mwili wa Shafi ulipelekwa katika chumba cha kuhifadhi maiti huku ikingoja kuzikwa. Kwingineko, Mohamed Khamis, kijana wa miaka 17, anauguza majeraha baada ya kile anadai ni kupigwa na polisi kutoka kituo cha Central mjini Mombasa. Kijana huyo wa kidato cha pili katika shule ya upili ya Sacred Heart alidai kuwa walikuwa wakipiga gumzo na vijana wengine wanne waliposhambuliwa na polisi nje ya nyumba za wazazi wao. Duru zilidokeza kuwa vijana hao walihusishwa na mihadarati, ila mamake Hamis Binyenye akidai anataka haki itimizwe. Helen Aura, NTV.